Habari ya wakati huu mtazamaji wa NDITI Online TV, kwa mara nyingine tena nakuletea hii hapa kubwa kuliko ambao ulikuwa kuifahamu. Unaona kama kawaida nakuishia vitu fulani adimu sana. Leo bana nakuletea vita viwahi virefu zaidi kwa kupigana ulimwenguni. Yaani vita vilivyodumu kwa muda mrefu. Watu wengi wanafikiri ni vita vya Gaza ambavyo vimeanza juzi tu 1940 na kitu mpaka leo, lakini kuna vita zilipigana ndefu sana duniani hapa. Nitakutajia majina hizo vita. Unaona twende pamoja mpaka mwisho. Fuatana na mimi. Kuna vita inaitwa Reconquista. Elfu moja, vita bana vilipigwa kwa miaka 781. Jamaa walikuwa wanapigana huko Hispania, acha kabisa. Mkongo toa maana. Lakini ilikuwa ni vita inayohusu Wareno pamoja na watu wanaitwa Wahispania. Hawa jamaa waliungana kumdhibiti mtu anaitwa Muislamu. Yaani kuna kipindi Waislamu wanataka kuvamia bara la Ulaya hasa Ureno na Hispania kueneza imani. Jamaa wakaungana wakaona huyu jamaa anataka kutuharibia, kutuletea imani hiyo. Kwa hiyo wakaikataa ile imani kuingia pale. Kwa hiyo wakapigana, ilikuwa ni mpaka mwaka 700, ilikuwa ni mwaka 711 baada ya Kristo. Baada ya Yesu Kristo kuhubiri injili yake, basi Ukristo ukajikita Hispania na Ureno. Sasa pale ndio jamaa wakaingia kusambaza ule Uislamu wao. Basi jamaa wakaungana. Unaona? Kwa jamaa walivyoingia pale walianza kwa vurugu. Je, Uislamu ulikuwa unaenezwa kwa njia ya mkongoto, yani kilikuwa kipigo. Ilikuwa kipindi hicho Uislamu unavyoenezwa sio kama saizi mnafanya mihadhara. Unajua sasa hivi dunia imestaarabika kidogo. Basi miaka hiyo ilikuwa kwanza inakuja panga za kutosha. Utaelewa tu. Kama utaelewa basi utaeleweshwa katika njia tofauti kidogo. Kwa jamaa walivyoona jamaa wanavamia pale, wakajua jamaa amekuja kivita. Maana injili gani mnakuja na mapanga na marungu na majeshi? Ita injili au kasheshe. Na wao kumsubiri Roho Mtakatifu wakaamua kwenda kimwili. Unajua Biblia imesema nendeni kiroho, jamaa wakaona hii kiroho sasa tutakatwa masikio. Wakaamua kukomaa kimwili, wakapigana katika hali ya kawaida. Vikaanza. Lakini ukiangalia ikawa ndo hivyo, mpambano ukawa mkali sana kati ya yale majamaa mawili kupambana na Waislamu kipindi hicho. Lakini ukiangalia kuna kipindi ambacho Waislamu Wakristo walizidiwa sana, wale Wareno na Wahispaniola, lakini baadaye wakaja kurecover, kuendelea kupigana sana hawa jamaa. Ukiangalia pande zote mbili zilishia kupata ushindi kwa nyakati tofauti tofauti, lakini vita ilikuwa ni ndefu sana, miaka yote hiyo 781 watu wanapigania imani, wanataka kupigania huku na wanapigania huku. Ilikuwa ni hatari sana. Lakini mwaka 1492 mambo yalikuwa kidogo yamekaa afadhali afadhali kidogo. Lakini ukiangalia Ferdinand wa pili na Isabella wa kwanza, hawa jamaa mmoja alitoka Ureno, mmoja Hispania, wakaweza kupata matokeo. Unaona? Ndipo hapo inasemekana kwamba Ukatoliki ukaingia pale. Inawezekana jamaa alipata msaada kutoka kanisa la Katoliki kuwasaidia kuwapa nguvu, kwa sababu kipindi hicho ya Katoliki ilisimama upande wa Wakristo wa kawaida. Kwa hiyo jamaa wakaja kupata ushindi baadaye sana, baada ya miaka 781 tunapigania imani. Ikaja vita nyingine ndefu, ilikuwa ni miaka 708. Hii vita ilikuwa ni Roman na Germanic. Hao jamaa walipigana, inaitwa Roman Germanic War. Sasa nikisema Roman Germanic utashangaa kidogo. Roman Germanic ni utawala wa Kiroma, yaani kule Rumi, Warumi, Italia huko na ngome yake. Wakapambana na wazungu wanaitwa Germanic. Hao wazungu wa Germanic sio Wajerumani, niseme Germanic ni wale wazungu jamii ya Waingereza, wa Sweden, wa Denmark, wale waliungana pamoja kumdhibiti Mroma aliyekuwa anataka kujitanua zaidi. Lakini ilikuwa ni before Christ. Walipigana before Christ. Mwaka 113 before Christ, wakamalizana vita mwaka 596. Yaani jamaa walipigana toka 113 kabla Yesu hajazaliwa, alafu Yesu akazaliwa, vita vinaendelea kule. Alafu vikaisha miaka 596 baada ya Yesu kuondoka. Ina maana sasa hapa wakati Yesu anahubiri Injili, yule jamaa anapigana. Wakati wanahubiri Yesu Mashariki ya Kati kule, sijui amani na nini, huku jamaa wanatandikana. Yesu akaondoka, bado miaka 596 mbele vita vikaendelea. Kwa hiyo jamaa kule Ulaya wakati ule Yesu anahubiri, Ulaya ilikuwa ukaliki. Jamaa walipigana. Yesu anazaliwa akawacha anapigana. Unaona? Lakini jamaa wakapigana sana kwa miaka hiyo wakigombania utawala wa Roma usijitanue zaidi upande wao, yani upande wa huku wazungu wengine. Lakini ukiangalia baada ya hapo wale Wafaransa wale Wafaransa ambao walikuwa ni upande wa Roman. Unajua Wafaransa walisimama na Roman. Wafaransa, Hispania na Wareno wao walisimama na Roma. Hao wazungu wengine huku wakafanya Germanic. Kwa sababu Wafaransa wao sio Germanic, wao ni upande wa Roma. Walisimamia upande huo. Kwa vita vikaendelea, unaona miaka ya nyuma vikaendelea sana. Lakini ukiangalia mwisho wa siku wakaja kuvimaliza hivi vita kwa makubaliano, mazungumzo tu bana, tugawane maeneo. Roma nichukua huko, mimi Germanic nichukue huko. Kwa hiyo ndio ile Germanic ikajitawala upande wa Ujerumani, wa Denmark na sehemu nyingine. Lakini wale wengine wa Roma wakachukua maeneo yao. Tuachane kwa amani, tusiendelee na hivi, maana vita vilikuwa ndefu sana. Kuna vita vinaitwa Anglo-French Wars, Anglo-French War mwaka 706. Hii vita bwana ilikuwa ni kati ya Waingereza na Wafaransa bwana. Yaani wale Wafaransa walipigana na Waingereza. Ilikuwa ni vita vya serious kwa watanii, unajua. Wapigana miaka 706. Ah, walipigana. Walipigana sana kipindi hicho. Lakini ukiangalia ilikuwa ni lengo la kujiimarisha kati ya upande huu na upande huu. Ni nani anaweza kuwa zaidi ya mwenzake? Basi jamaa akamatana, vita vikaendelea, ikawa ni muda mrefu sana jamaa amekamatana. Mimi lengo langu ujue ni muda gani vita vilichukua, sio historia ya vita vyenyewe. Sababu historia ni ndefu sana, hatuwezi kumaliza leo wala kesho. Ni vitabu vikubwa kama Biblia. Unaona? Sasa jamaa wakakamatana pale, unaona? Lakini ukiangalia baadaye Marekani mwaka kufika miaka 1700 na kitu huku walikuwa wanawasaidia sana upande wa Faransa. Kwa hiyo kando hivyo wakapigana wakafikia mwishoni kabisa. Lakini wakaja kubaliana makubaliano ya amani miaka mingi sana iliyofuata baadaye. Wakaja vita vingine kati ya Roman na Persian Wars miaka 681. Hawa ni Wairani bwana, walipigana na dola ya Warumi. Unaona walikamatana bwana. Wakati huo unajua Roma alikuwa ni dola yenye nguvu sana na Persia nayo ilikuwa ni dola yenye nguvu sana. Wale jamaa wakamatana bana. Vita ikaanza bana kabla ya Kristo na vikaisha baada ya Kristo. Na bado kidogo Yesu azaliwa akaanza kukamatana. Yesu anahubiri kule Irani bana, kuna vita bana vya Rumi. Rumi sio dini, Roma nikizungumzia Roma nazungumzia empire. Sio kasema Katoliki. Empire. Ikaanza kupigana na wale jamaa wa Persia, yani wa Irani. Ile dola wa Irani wakaanza kukamatana. Basi wakapigana miaka 600 na kitu huko. Yaani unaambiwa 600 plus 681 watu wako mzigoni. Piga mahesabu ndugu mtazamaji imekaje. Chanzo unajua kilianzaje? Walianza na mazungumzo kabla ya vita, kama utani tu. Tuzungumze hapa, kuna jeshi la mtu mmoja anaitwa Lucius Cornelius Sulla, lakini ukiangalia wale na Marcus mtoto Jenerali Marcus Crassus upande wa huku kwa Waroma. Jamaa akaanza mazungumzo. Ah, mazungumzo yakakwama bwana. Lakini ukiangalia walipigana sana. Kuna saa wanashinda hawa, kuna saa wanashinda. Pinda huyu sana shinda. Piga, yani piga ni kupige. Ikawa ni mapigano ya kufa mtu. Lakini baada ya hapo wakakaa sasa kwa ajili ya amani. Unaona wakakaa kwa ajili ya amani, wakakubaliana tumepigana vya kutosha vizazi na vizazi. Tukae chini. Vita nyingine inaitwa Byzantine Bulgarian War. Mwaka 675. Ilipigana miaka 675, miaka watu wanapigana. Ilikuwa ni vita ambayo pia hata watanii ilikuwa ni kati ya Eastern Roman, yani Empire ya Roma. Roma imepigana sana hii Roma, yani dola yao. Ikapigana na jamaa wakati wa Bulgaria. Ukiangalia ilianza kama utani, kwa mtu Khan Asparuh aliongoza watu wake kule Bulgaria, wakavuka pale mto Danube, wakafika mwaka 680 baada ya Kristo. Baada ya Kristo wakafika pale. Sasa baada ya hapo mwaka 680 kabla ya Kristo ndo wakaanza zile vurugu. Zile vurugu zilikuwa ni kubwa sana. Wakazungumza lakini ikashindikana. Basi jamaa akapeleka watu kama alivyokuambia huyu bwana Khan Asparuh. Akavuka kule, jamaa afuata nini tena huyu? Mbona tumeongea vitu vizuri, anavuka. Ikaonekana kama mazungumzo yameshindikana. Tuanze mkongo tu. Watu wakaanza kupigana kujitetea kwa sababu jamaa anavusha majeshi yake anakuja huku. Lakini baada ya hapo walikaa kikao cha mazungumzo. Ilikuwa ni Sir Simeon na Sir Ivan Alexander. Walikaa kuongea bana, tunafanyaje sasa kumaliza hii mgogoro huku Bulgaria. Ukiangalia Bulgaria inaonekana kwamba wao ndio walishinda, waliwashinda wale Warumi kipindi hicho. Waliwashinda upande wa Warumi ambao walikuja kujitanua huku kupata matokeo. Lakini ukiangalia baada ya hapo pamoja na ushindi ule pia kuna mtu anaitwa Ottoman akaja kuwavamia tena Bulgaria. Ikaanza vita nyingine tena. Yana mambo magumu sana. Ikaja vita inaitwa Crusades mwaka 604 ilipigana. Miaka 604 watu wanapigana. Ilikuwa ni vita ya kidini. Makanisa ya Kilatini mwaka 1095 baada ya Kristo. Walipigana mpaka 1699 wanapigana tu. Wakaanza tuseme yale makanisa ya Kikristo yaliamua kutumia nguvu ya jeshi kudhibiti Uislamu. Sasa hapo hatuzungumzii tena masuala ya Roho Mtakatifu. Yaani Wakristo wa kipindi hicho walikuwa wamedata sana. Sielewi kwa nini. Yaani walikuwa hawatumii maombi. Wakaona sasa ngoja, hao jamaa wako huko Mashariki ya Kati, ina maana kwamba tayari Waislamu walikuwa wengi wameshakalia Mashariki ya Kati. Sasa Mashariki ya Kati wenyewe waliamini miji mitakatifu hao Wakristo, kwamba Yesu kazaliwa kule, yani waasisi wa Ukristo wanatajwa ni mbona wanapotosha ukweli? Kwa nini wakawe Waislamu Mashariki ya Kati wakati sisi tunajua Wakristo chimbuko lao ni Mashariki ya Kati? Wakristo wote wanaamini chimbuko lao ni Mashariki ya Kati, yani Palestina, Syria, nchi za pale pale Misri, Lebanoni, Jordani, zile ni nchi za Kikristo. Haya wamekaje pale? Imekaje kaje? Hawakuielewa hii logic na wakaona hii ni si sawa, Waislamu wanakuja kupotosha ukweli kutana kwamba wametoka tu huko wamekuja kutawala Mashariki ya Kati. Twende. Hao jamaa bila kumuuliza Roho Mtakatifu, bila kusubiri mkono wa Bwana uwaruhusu, wakaenda kuwavamia Waislamu kule. Lengo ni kuwaua na kuwamaliza wakae wao. Na kwa nini wanakaa maeneo matakatifu? Basi mkongoto kaanza pale. Pigana hiyo miaka. Miaka 604 watu wanapigana. Hakuna kurudi nyuma. Lakini lengo Wakristo walidai kwamba wataka kwenda Yerusalemu dhidi ya mikono ya watu wapotovu, yani Waislamu. Lakini ukiangalia pamoja na vile wakapigana, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana kupigana miaka yote hiyo. Ikafikia hatua wakaanza kuwarubuni wanajeshi kutoka Ulaya, wanawaahidi kuna vitu vizuri, zawadi nini, kuna wanawake wazuri, nini vitani, wakawa wanarudi wanaenda. Lakini ukiangalia vita ilikuwa ni kubwa sana. Lakini baada ya pale wanasema kwamba mpaka sasa hivi vile vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati pale vimetokana na pia mambo ya kidini yanaonekana yanachukua hatamu. Ndio maana vile vita vya Israeli na Palestina haviwezi kuisha kwa sababu watu wamegawanyika kidini. Inasemekana mpaka leo yale mataifa ya Ulaya yanamuunga mkono Israeli kwa sababu nia yao ilikuwa ni ile ile kwamba Israeli anachokisema ni sahihi, pale ni kwake. Kwa nini wanakuja watu kupotosha ukweli na kuanza kupakalia kinyume na utaratibu? Yaani pale ni mahala pa Mungu, wanakuja Waislamu. Kwa hiyo ndio maana Palestina hawapati msaada au chochote. Wazungu wengi wanasapoti sana Israeli. Unaona? Yaani ndio inavyokuwa. Sasa ilikuwa ndio vita namna hiyo. Sasa kuna vita inaitwa nyingine hiyo, inaitwa hii vita nyingine inaitwa vita ziko nyingi sana hapa. Sasa tuende kwenye vita nyingine inaitwa Arab Byzantine Wars, miaka 421. Jamaa walipigana na Waarabu huko, walipigana sana. Ilikuwa ni wapi? Ni kule Ulaya, maeneo ya Bulgaria. Unaona, vita ilikuwa kubwa sana. Wakapigana, wakapigana, lakini lengo ilikuwa ni mambo ya kiimani imani yenyewe. Lakini hasa Waarabu walitaka kujitanua zaidi kiuchumi na kila kitu. Waarabu wakavamia kule Ulaya bwana. Unaona? Wakiongozwa mtoto Muhammad aliwapinga wale watu wa Byzantine, au watu wa Byzantine wapinga. Akaenda kuharibia kule, ikaonekana kwamba yeye anaunga mkono upande mwingine, hasa wa Roma walikuwa pande ya Bulgaria, lakini Waroma hakutaka kabisa Bulgaria iondelewe, iondolewe na wale jamaa kutoka Arabuni. Kaanza vita bana kule kule Ulaya. Kwa wakapigana miaka ya kutosha. Unaona eh? Pigana sana. Lakini ukiangalia vita vile vikaendelea mpaka wazungu wakawa upande wa wale ndugu zao. Lakini iliisha kwa makubaliano tu, watu wakajibu kuondoka, Waarabu ambao sio kwenu bana. Yemen na Ottoman. Ottoman bana alikuwa ni mjamaa mmoja, miaka 373 walipigana. Huyu Ottoman bana alikuwa mkorofi sana, alikuwa ni jamani Mturuki huko. Akataka kujitanua zaidi, ashike Waarabu wote wa chini yake afu watawale, afu iwe dola moja. Kwa hiyo akataka kuunganisha Waarabu iwe dola moja ya Kiarabu duniani na yeye ndiye mtawala. Basi wakatokea Syria kwa mwanangu. Wakatokea Yemen, not Syria, Yemen. Ndio vita vikaanza pale. Wacha wapigane, wacha wakanyagane, Wakaumizana. Ottoman akataka kupambana lakini ukiangalia Ottoman akiongozwa na Selim wa kwanza na Selim wa pili, lakini ukiangalia vita ilikuwa kubwa sana kwenye ile kampeni, wakapigana, lakini alikuwa anataka kuitawala Yemen, lakini Yemen inaonekana iko makini sana, lakini sehemu zote mbili ikaonekana mambo magumu. Kufika 1911 vita vikawa vimefikia mwisho, lakini ile 1911 Yemen ikawa chini ya Ottoman, yani ikasarenda, ikawa chini ya Ottoman. Ottoman akajiwekea utawala wake pale, wakaondolewa pale wa Ottoman na wazungu mwaka baada ya vita vya dunia toka. Unaona wanatawalaje huku bwana. Morocco na Wareno bwana walipigana vita nyingine hiyo miaka 354 jamaa walipigana. Unaona walichapana kweli kweli wa Morocco na Wareno. Ilitokea hivi hawa Morocco bana 1415 baada ya Kristo ndio walikamatana pale mpaka 1769 ndio walipigana. Hii vita bana ilikuwa ni kutawala ile empire ya Ureno ilivamiwa na empire ya Morocco. Unaona? Ukiangalia Morocco anataka kumaintain saa akitawale Ureno. Yaani Morocco alitaka avuke bara akatawale Ureno, apashikilie. Alikuwa na uchungu mzuri, alikuwa na uchumi mzuri sana. Lakini ikawa ni ngumu sasa, mapambano yakawa ni makali sana. Wakapigana sana, wakaumizana sana. Sultani mmoja alikuwa aitwa Sultani Abdi Maliki, Abdi al-Maliki alipigana sana mpaka ikafikia hatua ikitokea pale ile ngome ya Morocco ikawa imeangushwa. Naona Mfalme Sebastiani yeye alifia kwenye mapambano. Alivyoona vita vigumu sana akakaa yeye mstari wa mbele. Akawa nikituma vijana, ngoja nionyeshe mfano. Mimi ni mkubwa hapa. Nionyeshe mfano vita vinavyopiganwa. Akaenda akafa. Lakini ukiangalia wakaamua wachague moja. Nani aondoke amwachie mwenzake mipaka. Basi kuna wakati Morocco alizidiwa sana mpaka akavamiwa, lakini mwisho siku wakaja kuyajenga ile mambo yakawa sawa na wakakubaliana kuachana na wakasainiana mikataba, kila mtu akae eneo lake. Tunakuja vita vingine vya Russo Turkish Wars. Hii vita bado ilizusha watu wa Warusi. Warusi walipigana vibaya mno, walipigana na Waturuki. Lakini ilikuwa ni kati ya Russian Empire na Ottoman. Walipigana sana sana, lakini ukiangalia ilikuwa ni vita ya kujitanua zaidi. Warusi hawakutaka watu wa Ottoman wajisogeze huku, maana Ottoman anataka asogee mpaka Urusi, akisema ni maeneo yake, akitangaza na Uislamu na Uislamu ujikite pale. Warusi walikuwa na dini yao huko, wakasema haya Ulaya ni maeneo matakatifu, hayakalii na hawa watu wenye dini ya ajabu ajabu. Wakakamatana kama kawaida. Ilikuwa zamani bana, hamna mjadala. Walipigana sio kitoto mpaka kafikia hatua sasa ikaonekana sasa sio mazalini. Lakini ukiangalia kupigana kule mpaka Crimea huko, lakini ukiangalia wakaja kubaliana mwaka 1783, lakini ukiangalia bado Urusi akawa na kinyongo. Unajua Urusi amalizagi vita, ni watu wana asili ya kupigana miaka mingi. Wakaona wamemaliza vita, lakini bado wana kinyongo na Waturuki Ottoman, hawakubali. Baadaye Uturuki akawa na ugomvi na Ugiriki. Unaona? Uturuki akaingia akamvamia Ugiriki. Urusi akarudi tena. Kaona mpiga mwenzako. Na baada na hasira naye, wakaanza tena vita. Unaona? Wakapigana, ikabidi wazungu wengine waingie kusaidia. Waromania na Bulgaria, wazungu wakaingia kumsaidia Urusi. Unaona? Lakini baada ya hapo ikawa ni Urusi amesaidiana na mataifa mengine kupigana dhidi ya jamaa. Lakini ukiangalia baadaye Urusi alivyoona namna gani vipi kuna mataifa mengine akatokea kumsaidia tena Ottoman. Ikawa ni ugomvi mwingine. Urusi akaunganisha nguvu na mataifa mengine. Vita ikawa inazidi kutanuka tu. Kwa wale walipigana mpaka 1918 ndio kidogo mambo yakakaa sawa. Yakakaa mukide, lakini walipigana mno ise. Da, ilikuwa ni hatari sana kwa kipindi hicho. Unaona? Alafu ya mwisho ni vita ilipigana cha Spanish Moro Conflict miaka 363. Walipigana Wahispania na Morocco. Unaona, ilikuwa ni vita mirefu sana. Ilikuwa ni pale ambako wa Morocco Wahispania waliingia Ufilipino. Kufika Ufilipini sasa pale kashika nani atawale pale. Sasa wenye kutawala pale bwana wa Morocco akaenda na Qurani za kutosha pale kuhubiri injili ya Kiislamu. Kufika pale Wahispania wakasema ni pakwao na ile eneo sio sahihi kuambia wa Filipini mambo ya Kiislamu. Kaanza vita. Miaka 300 watu walikamatana. Walipigana sana. Majeshi ya Kiislamu yakiongozwa na Tausugi, Maguindanao na Maranao wakakamatana na kupigana vibaya mno, Lengo ikiwa ni kujaribu kuokoa yale maeneo ya Filipini yakae katika dini ya haki. Lakini jamaa nao wakataa, wakasema hiyo dini sio ya haki, hapa tuendelee kupigana tu mpaka julikane nini kilitokea pale. Lakini jamaa walikuja kushindwa baadaye sana, wale watu wanaitwa wa Morocco, na hiyo ikaangukia kwenye ngome ya Wahispaniola kama unavyoona mpaka leo jamaa wana vinasaba vya Wahispaniola. Bwana,